Asante, asante sana. Nataka niweze kuchukua nafasi hii masaa haya niweze kuwasalimia nikiwajulia hali, mumeshindaje, na wale ambao wamekuwa kwenye usingizi ndio wanaamka, pia nao niweze kuwajulia hali, usiku umekuwaje, nikitumai ya kwamba mumekuwa na usiku mzuri, usiku mwenye jozi ambazo zinamtukuza Mwenyezi Mungu. Hivyo basi, hapo juu kuna anwani ya mada yetu ya siku ya leo, na anwani hii nimeweza kuiweka hapo kwa makusudi, kwa sababu kuna baadhi ya Wakristo na vile vile baadhi ya Waislamu ambao wanaposikia Muhammad ametajwa na Uislamu umetajwa ya kwamba ni dini ya uongo na Muhammad ni mtume wa uongo, wengi wametusiana matusi makubwa makubwa. Yaani Muislamu anaposikia Mkristo ametaja dini yake, ametaja mtume wake, unapata ya kwamba anakuwa mwenye kutukana. Kwanza kabisa nataka niweze kusoma Qur'ani, maana baadhi ya Waislamu kama nilivyosema masaa ya asubuhi hawajui Qur'ani wala hawajaisoma, wameikariri tu, na vile wameikariri hiyo Qur'ani ndio wanafanya vitu ambavyo ni kinyume hata na Qur'ani ambaye wanayodai ni kitabu cha Mungu. Ingawa sisi kama Wakristo hatuamini na hatuikubali ya kwamba ni kitabu cha Mungu, tunakisoma tu kwa sababu kiko duniani na kimewapoteza takribani watu bilioni 2, 2.2 bilioni, na bado kinaendelea kuwapoteza watu. Maana wakati watu wanapoendelea kusilimu ina maana ya kwamba wanapotea. Wanapotea. Nitaweza kusema kwa nini mtu akiwa Muislamu amepotea na mtu anaposilimu anapotea. Wakati ambapo Biblia inapoweka wazi mahali kuna uongo kuna watu wengi sana, ama watu wanapenda uongo. Kwa hivyo Uislamu, watu kusilimu ama kuwa watu wanasilimu si kwa sababu Uislamu una ukweli, hapana. Ni kwa sababu Uislamu una uongo na unatimiza unabii wa siku za mwisho. Naomba niweze kusoma kitabu kimoja kiko hapa ndani ya Biblia, maana Biblia ni kitabu ambacho kinasema mambo ambayo yanatukia. Yaani kile ambacho Biblia inasema, ukichunguza sana unapata ya kwamba hicho hicho ndicho kinachoendelea katika ulimwengu. Katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 4 mstari wa kwanza inasema, basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichomwa moto dhamiri zao wenyewe. Kwa hivyo, kwa mujibu wa kitabu hiki ni ya kwamba nyakati za mwisho uongo utatokea na watu wengi watajitenga na ukweli, na utapata wameingia kwenye uongo. Uislamu ni dini ya uongo. Muhammad ni mtume wa uongo. Lakini kwa mujibu wa Biblia ni vizuri kusema hivyo.
Kwa mujibu wa Biblia ni vizuri sana kusema Uislamu ni dini ya uongo, maana ni kweli, na ni vizuri kuwahatarisha watu na mtume wa uongo Nabii Muhammad. Nabii Muhammad ni mtume wa uongo ambaye anathibitisha unabii wa Biblia. Katika kitabu cha Biblia Mathayo 24 mstari wake ni wa 3. Mathayo 24 mstari wake ni wa 3. Lama tusome mstari wake ni wa 11, maana hapo itakuwa ni vizuri. Nasema hivi: na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Manabii wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Kwa hivyo Biblia inatabiri manabii wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Kwa hivyo tunaposema manabii wa uongo waliotabiriwa ndani ya Biblia, Mtume Muhammad ni miongoni mwa manabii wa uongo ambao wamepoteza wengi kwa uongo wao. Na Biblia inakataza kitu ambacho kinaitwa uongo. Kwa hivyo unapohubiri lazima uzingatie kuhubiri kwa kutumia kweli. Ingawa wakati unapotumia kweli uwe tayari kukosana hata na mama yako, kukosana hata na rafiki wako wa karibu, kukosana hata na viongozi wako wa kiserikali, kwa sababu ukweli huumiza mtu ambaye ana uongo. Kwa hivyo unaposema Muhammad ni mtume wa uongo, usitarajie kupendwa na wanaomwamini. Unaposema Uislamu ni dini ya uongo, usitarajie kupendwa na wenye dini hiyo, kwa sababu dini yao hata kama ni ya uongo wanaipenda. Unapoikosoa imani hiyo, unaamsha vita baina yako na wale ambao ni wenye dini ya uongo. Nataka niweze kusoma kitabu kinaitwa Mathayo. Mathayo 7 mstari wa 15. Mathayo 7 mstari wa 15. Jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Biblia inaposema tujihadhari na manabii wa uongo, ina maana manabii wa uongo wana madhara. Madhara yanayoletwa na manabii wa uongo hautayaona sasa, lakini wakati wa mwisho ndio utakachojua ya kwamba kweli manabii wa uongo wana madhara. Hivyo watumishi wa Mungu wa kweli wanaotakia watu maisha mema ya uzima wa milele lazima watawatayarisha watu, na vile vile lazima watawahatarisha watu wasije wakafuata manabii wa uongo. Kwa hivyo ndani ya Injili, gospel yenye inahubiriwa na wahubiri, miongoni ama ndani ya Injili hiyo lazima kuwe na maneno ya kuwataja manabii wa uongo kwa jina na tabia zao na uongo wao. Kwa hivyo ukitaka leo kuwasaidia watu ambao wamedanganywa na Mtume Muhammad na dini yake, ni vizuri kuweka hadharani uongo wake. Usimuonee, usiseme ni muongo kwa sababu ni Mwarabu. Uhubiri uongo wake ambao ni uongo wa kweli, ambao umwekelei. Kwa hivyo wale ambao wanamfuata bila kujua ana uongo wajue, waepukane naye.
na wale walikuwa wanatumainia yeye waachane na yeye, na wale waliokuwa wanataka kumfuata waache. Hiyo ndiyo kazi ya watu wa Mungu hapa duniani, kwa sababu katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana 2 hapa kuna kanisa moja linaitwa kanisa la Efeso. Kanisa la Efeso, naye najua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya, tena umewajaribu wale wajiitao mitume nao sio, ukawaona kuwa waongo. Kwa hivyo ni vizuri kuwajaribu wale wanaojiita mitume, wale wanaojiita manabii, uwajaribu. Ukiwajaribu ndio utajua ni wa kweli ama ni wa uongo. Maana kila mtu anayetokea duniani anayejiita nabii lazima apimwe unabii wake, lazima apimwe mafundisho yake. Kwa hivyo tunapozungumzia mtume huyu Muhammad ambaye ametokea na akafa akiwa amepoteza watu. Kwa hivyo saa hii mafundisho yake yanaendelea duniani, yameaminiwa na watu kadhaa wa kadhaa. Wanaoamini maneno ya Muhammad ni maneno ya kweli, wanaoamini kile ambacho Muhammad anakisema ni cha kweli, lakini wakati kitakapowekwa kwenye mizani, hapo ndipo anatabulikana ya kwamba ni mtume wa uongo. Na atakapojulikana ya kwamba ni mtume wa uongo, hapo ndipo watu watahubiriwa wajihadhari naye. Lakini kama atakuwa amefundisha ukweli na apatikane ya kwamba ni nabii wa Mungu, basi itabidi watu wamfuate. Kama vile kwenye msikiti wanasema la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kama itajulikana ya kwamba mtume huyu anasema kweli, mtume huyu ni mtume wa Mungu aliyetumwa na Mungu, hapo ndipo watu watamfuata. Lakini kama mtume huyo atakuwa ni mtume wa uongo, watu wajihadhari naye. Na tunapozungumzia mtume huyu, Mtume Muhammad, si ati ya kwamba yeye peke yake ndiye mtume wa uongo. Wako mitume wa uongo wengi na wamepoteza wengi, lakini leo tunamzungumzia mtume huyu anaitwa Mtume Muhammad, ambaye Biblia inakubali atajwe kwa jina. Kuna baadhi ya Wakristo wanasema wewe usiingilie dini za watu, hubiri dini yako, wachana na dini za watu. Ni kwa sababu wewe si mhubiri. Kama ungekuwa mhubiri ungejua ya kwamba mahubiri ni kuingilia dini za watu zile za uongo. Hayo ndio yanaitwa mahubiri. Kama unahubiri bila kuingilia dini za uongo, basi wewe unahubiri kwa sababu ya maslahi, ama unahubiri kwa sababu umeiga. Lakini mhubiri anayetaka watu watoke kwenye uongo lazima atataja waongo na uongo wao na kuwaambia wachaneni nao. Kwa mfano, ninapokuwa ninajifundisha kwa Yesu, Yesu alikuwa anawaita wanafiki, Mafarisayo walikuwa wanafiki mbele ya Yesu, lakini walikuwa wanajulikana ya kwamba ni watu wa dini, ni watu wa dini, lakini mbele ya Yesu walikuwa ni wanafiki. Na ndipo Yesu alikuwa anasema maneno kama haya katika kitabu cha Mathayo 15 mstari wa 14. Yesu alikuwa anasema maneno haya, alikuwa anasema maneno haya, na haya ndiyo nimejifundisha kwayo. Anasema hivi, akajibu akasema, kila pado asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Waacheni hao ni viongozi vipofu wa vipofu, na kipofu akimuongoza kipofu mwenzake, watatubukia shimoni wote wawili. Kwa hivyo tunaposema ya kwamba watu waachane na huyu Mtume Muhammad ni kwa sababu ni kipofu, na tunawaambia watu waachaneni na yeye kwa sababu ni mtume kipofu, Na kipofu akiongoza kipofu mwenzake watatumbukia shimoni wote wawili. Kwa hivyo tunaposema Uislamu si dini ya Mungu na Mtume Muhammad si mtume wa Mungu, hiyo inaitwa gospel, inaitwa Injili ama Injili ya wakati. Maana nitakapokosa kukwambia hiyo, wakati Mungu atakaporudisha ufalme wake, mimi kama mtumishi aliyemteua ataniuliza, kwa nini haukuambia watu wajihadhari na Muhammad? Na Muhammad ni mtume wa uongo, ulijua? Kuna baadhi ya Wakristo na wengi ambao wanadai ya kwamba ni wahubiri, wako na wafuasi wengi, wana usemi, lakini kamwe hawawezi kutaja Uislamu ni dini ya uongo. Wanajua lakini hawataji. Mtume Muhammad wanajua ni mtume wa uongo, lakini hawataji kwa sababu wanatafuta kitu kinaitwa amani. Wakati utakapokuwa unataka amani baina ya imani, lazima wewe utasema kile ambacho wenye dhambi wanapenda. Lakini kama wewe utakuwa unafuata andiko hili ambalo Yesu analisema hivi katika 10:34 kitabu cha Mathayo, msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani. La, sikuja kuleta amani bali upanga. Kwa maana nilikuja kumfitini mtu na babaye, na binti na mamaye, na mkwe na mkwe mtu, na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Kwa hivyo wakati unapoamua kuhubiri ukweli, lazima ujue ya kwamba hakuna urafiki utakayekuwa baina ya wale wamekusunguka kama hawapendi kweli. Lazima mtakosana nao. Kwa hivyo upanga ambao ni neno la Mungu haileti amani. Lazima utaje manabii wa uongo, lazima utaje hata makanisa ya uongo, lazima utaje hata dini za uongo, ili walio ndani wajue ni za uongo. Hata kama watakataa kutoka, utakuwa umenawa mikono yako. Kuna watu wengi sana ambao wanadai ni wahubiri, lakini hawawezi wakataja makosa kwa jina, kwa sababu wamenunuliwa kwa mali ama wamenunuliwa kwa kutaka amani. Lakini manabii wote walioandikwa hapa ndani ya Biblia, hakuna yule aliyekaa na wenye dhambi na akakosa kuwatajia dhambi zao. Hata kama Yesu alikuwa mpole na mnyenyekevu wa moyo, walipokuwa wanakuja wenye dhambi kwake, Yesu alikuwa anawatajia dhambi zao kwa jina na anawaambia enda na usitende dhambi tena. Kwa hivyo makosa yatajwe kwa jina. Kama amani itapatikana kwenye makosa, afadhali amani hiyo ipotelee mbali. Maana amani ama umoja wa watu wa Mungu unapatikana kwenye ukweli na kwenye ukweli pekee. Wakati itakapoingia makosa, lazima amani hiyo ipotelee mbali, maana lazima watu wa Mungu wakemee makosa. Haijalishi makosa ni ya nani, makosa ikipatikana inatajwa kwa jina. Kwa hivyo Mtume Muhammad anapatikana ana makosa, na makosa yake yatasemwa hadharani, hata kama wale wanaomwamini wamejaliwa matusi makubwa makubwa. Maana kuna vitu zingine unaweza ukaandika kwenye mtandao wa kijamii, hata kama mtu alikuwa anataka kuwa Muislamu akawacha kuwa Muislamu kwa sababu wewe unatukana. Katika hii Qur'ani ambayo mnaamini, Qur'ani hii mnaodai ya kwamba ni kitabu cha Mungu na mnakiamini, kwanza inasema usimtukane mtu au usitukane dini yake. Sasa kwa nini wakati mtu amekuja akachallenge imani yako kwa hoja, badala uje na hoja unakuja na matusi, unakuja na kejeli? Kejeli itahubiria nani? Matusi yatahubiria nani? Lakini kama ni neno la Mungu, umetumia hoja kutoka kwenye Qur'ani, umetumia hoja kutoka kwenye Biblia, umetumia hoja kwenye vitabu vya dini, na mtu akasema ametukanwa, hiyo usije ukaomba samahani.
Kwa sababu neno la Mungu halitukani, vitabu vya dini havitukani. Kama kuna kitabu ambacho ni cha dini na mwenye dini anasema hicho kitabu kina matusi, unafaa kuachana na dini hiyo. Kwa hivyo mimi niko tayari kutumia vitabu vya dini, iwe ni vitabu vya Uislamu, Qur'ani niko nazo tafsiri mbalimbali, vitabu vya mashehe maulama niko nazo vitabu mbalimbali. Lakini ninaposoma sisemi Waislamu wanasema, ninasema vitabu vya Uislamu vinasema. Maana kuna Uislamu na kuna Waislamu. Waislamu ni wale ambao wameamini vitabu hivi ambavyo vimebeba imani yao, maana wanaamini hivi, wanaamini hivi. Sasa kama kuna jambo mnaamini likisemwa mnaumia, wachaneni na Uislamu, tokeni Uislamu, msibaki kuwa Waislamu, kwa sababu vitabu vyenu vikisomwa munachanika, munatoa mikia ya shingo. Sasa kwa nini ukae kwenye dini kama hiyo? Maana lazima dini hiyo lazima itatajwa. Hata kama sio mimi nitataja, kuna wengine watakaotaja. Na ndio unaona sauti ya Mungu hainyamazishwi. Sauti ya Mungu hainyamazishwi. Kama ingekuwa inanyamazishwa, injili ingekuwa haitembei. Lakini kwa sababu sauti ya Mungu hainyamazishwi, hata kama waliokuwa wanahubiri injili bila kuogopa waliuawa, wanaitwa wafia dini, watu ambao hawakujali uhai wao, lakini walisimama pande ya kweli, wakajua wakisema kweli watakuwa pande salama ya Mungu. Msema kweli ni rafiki wa Mungu. Kwa hivyo sema ukweli, hata kama inaumisha, hata kama inaumiza, sema ukweli. Kwa hivyo ukichunguza ujue ya kwamba mtu anayedai ni nabii, mtu ambaye anayedai ni nabii sio nabii wa Mungu, taja yeye kwa jina, taja uongo wake uko wapi. Kwa mfano, katika Biblia kuna kitabu hapa kinaitwa kitabu cha Yeremia. Yeremia wakati wake alivamiwa na manabii wa uongo. Hawa manabii wa uongo waliyemvamia Yeremia, Yeremia aliambiwa usinyamaze, waambie watu hawa manabii ni manabii wa uongo. Naomba nisome. Ndipo Bwana akaniambia, hao manabii wanatabiri uongo kwa jina langu mimi. Mimi sikuwatuma wala sikuamuru wala sikusema nao, wanawapeeni unabii wa maono ya uongo. Kwa hivyo manabii wanakuja manabii wa uongo. Kwa hivyo Muhammad ni nabii, lakini nabii wa uongo. Mtume Muhammad ni nabii, lakini nabii wa uongo kwa mujibu wa vitabu. Uongo wake uko wapi sasa? Nataka nianzie uongo wake. Tunaposema uongo, lazima kwanza uwe umesoma Qur'ani. Hautajua ya kwamba Mtume Muhammad ana uongo kama haujasoma Qur'ani. Naomba nianzie na Qur'ani 16:43. Ndio utajua ya kwamba huyu mtume ameandika mambo ya uongo kabisa. Ameandika mambo ya uongo kabisa. Anasema hivi katika Qur'ani 16:43. Anasema hivi: nasi hatukuwapeleka kuwa mitume kabla yako, isipokuwa wanaume ambao tuliwafunulia wahai. Huu ni uongo. Huu ni uongo. Uongo huu unapatikana ndani ya Qur'ani, ya kwamba kabla ya Muhammad hakuna nabii aliyetumwa isipokuwa wanaume. Kwa nini niseme ni uongo? Hii Biblia imetangulia Qur'ani. Biblia iliandikwa hata kabla Muhammad hajazaliwa. Kwa hivyo nataka nisome Biblia yenye ilikuwa imeandikwa kabla ya Muhammad kuzaliwa. Inasemaje? Inasema hivi katika kitabu cha Kutoka 15 mstari wake ni wa 20. Inasema hivi: na Miriamu nabii mke ndugu yake Haruni.
Biblia inataja nabii mke anaitwa Miriamu. Kuna nabii mwanamke anaitwa Miriamu. Miriamu ni nabii na alikuwa nabii kabla Muhammad hajazaliwa. Sasa anakuja anasema hatukuwapeleka mitume kabla yako, hatukuwapeleka manabii kabla yako, isipokuwa wanaume ambao tuliwafunulia wahai. Huu ni uongo, kwa sababu kuna manabii wanawake. Mungu ametuma manabii wanawake. Kuna Debora nabii mwanamke na wengine wengi ambao wanapatikana ndani ya Biblia. Mungu anatuma wanawake kuwa manabii, lakini Muhammad anasema hakuna nabii mwanamke. Huu ni uongo, na ndio mimi ninasema Muhammad ana uongo, na uongo wake nimeanza kuuangalia. Huo ni uongo wa kwanza. Tuende uongo wa pili. Uongo wa pili wa Muhammad ndani ya Qur'ani. Naomba nichukue kitabu hiki cha Qur'ani katika 9 mstari wake ni wa 30. 9 mstari wake ni wa 30. Huu pia nao ni uongo. Huu pia nao ni uongo unaopatikana. Inasema hivi: na Mayahudi wanasema Ozeri Ezra ni mwana wa Mwenyezi Mungu, na Wakristo wanasema Masihi ni mwana wa Mwenyezi Mungu. Haya ndiyo wasemayo kwa vinywa vyao pasina kuyapima, wanayaiga maneno ya waliokufuru kabla yao. Mtume Muhammadi na hii Qur'ani yake, maana si ya Mungu, ni ya Muhammadi, ametunga mwenyewe. Na ndio baada ya kuulizwa kuhusu utume wake akashindwa kuutetea utume wake, alimalizia kusema kama unakataa mimi ni mtume, chukua kaba ujinyonge. Hivyo ndivyo Muhammad alivyojitetea. Hata kama hautakubali mimi ni mtume, jinyonge. Sasa amejibu nini? Amejibu nini? Amekataa kutetea utume wake kihoja, akalemewa hoja, kasema mwenye nakataa sasa ajinyonge. Ukiona mtu amefika hapo ujue ya kwamba amelemewa kabisa. Kwa hivyo sasa hapa tumeona anasema ya kwamba Wayahudi wanamuita Ezra mwana wa Mungu. Mimi naomba Muislamu yoyote duniani aliye na vitabu vya Kiyahudi, Talmudi, yule ambaye ana vitabu vile vya Kiyahudi, kupatikane mahali ambapo wanamuita Ezra mwana wa Mungu. Wayahudi walikuwa wanaamini kama Waislamu. Yaani leo Waislamu ambaye tuko nao leo duniani wameiga dini ya Kiyahudi. Kwa hivyo wewe ukiwa Muislamu, wewe ni Myahudi. Ile dini ya Kiyahudi ambaye Paulo anasema hivi. Paulo anasema hivi katika kitabu cha Wagalatia, kitabu cha Wagalatia 1:13. Dini ambayo ni ya Kiyahudi saa hii ni dini ya Kiislamu. Dini ya Kiislamu imechukua tabia ya dini ya Kiyahudi. Anasema hivi: maana mumesikia habari za mwenendo wangu zamani katika dini ya Kiyahudi, kwamba naliliudhi kanisa la Mungu kupita kiasi, nikaliharibu. Kwa hivyo Wayahudi walikuwa na imani sawasawa na hii ambayo iko na Waislamu leo, ya kwamba Mungu hana mwana. Ungetaja ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu, Wayahudi wanaokota mawe ili wakupige, wanasema umekufuru. Na leo hii Waislamu ukisema Yesu ni mwana wa Mungu, pia wao wataokota mawe wakupige wakisema umekufuru. Sasa Muhammad anatumia uongo, anasema wale wanaosema Yesu ni mwana wa Mungu wameiga maneno ya waliokufuru kabla yao. Kwani ni akina nani waliokuweko kabla ya Wakristo? Kwa mujibu wa Qur'ani, Wayahudi na Wakristo ndio walikuweko, Waislamu wakaja nyuma. Sasa kama tulipinga imani ya Wayahudi Imani ya Wayahudi ambaye tumeipinga na tunaendelea kuipinga na Yesu aliipinga ni imani ya kusema Mungu hana mwana. Maana wakati Yesu alipokuwa anawaambia mimi ni mwana wa Mungu, mpaka kuhani alirarua mavazi yake akisema amekufuru. Sasa amekufuru, anasema yeye ni mwana wa Mungu. Muhammad naye akaja akasema Mungu hana mwana, na wanaosema Mungu ana mwana wamekufuru. Sasa inakuwaje tena Muhammad aseme sisi ndio tumekufuru kama si uongo? Muhammad uongo wake uko hadharani. Wale ambaye hawajui Muhammad ni muongo ni watu ambao hawapendi kusema kweli. Watu ambao hawapendi kusema kweli, hao ndio wanaweza wakasema Mtume Muhammad si muongo. Lakini ukisoma Qur'an, ndio nikasema asubuhi, ukisoma Qur'ani uelewe, hautabaki kuwa wewe ni Muislamu. Hautabaki kuwa wewe ni Muislamu, kwa sababu utajua ya kwamba Mtume Muhammad amekuja kupinga madai ya manabii waliomtangulia, manabii wa kweli wa Mungu. Kwa hivyo yeye amekuja kupiga vita ujumbe wa kweli wa Mungu ili kuwapoteza watu. Sasa ni mamilioni na mabilioni wanaoamini ya kwamba Mungu hana mwana kwa sababu ya uongo huu ulio ndani ya Qur'an. Hakuna kitabu kingine kina madai kama hayo. Hapa niko na vitabu nimejaribu kufungua. Nimejaribu kusoma vitabu angalau nione kitabu kingine kina madai ya kwamba Mungu hana mwana, Yesu si mwana wa Mungu. Nikapata ni Qur'ani peke yake. Kwa hivyo Muhammad ni muongo na uongo wake tunauweka wazi. Anasema wale wanasema Yesu ni mwana wa Mungu wamekufuru, wameiga maneno ya waliokufuru kabla yao. Sasa mimi nauliza, ili andiko hili la Mtume Muhammad liwe ni la kweli, naomba mtu aliyemuita Yesu mwana wa Mungu akawa amekufuru. Naomba nisome katika kitabu cha Yohana, Yohana Injili 9 mstari wa 35, 9:35. Andiko hili limekuweko kabla Muhammad hajazaliwa. Kabla Muhammad hajazaliwa, andiko hili limeandikwa kwa Biblia. Kwa hivyo Muhammad akija apige andiko hili ni uongo. Ndio tunasema Muhammad ni muongo, dini yake ni ya uongo. Wale wako ndani ya dini hiyo ni wale wako tayari kuingia katika moto wa jehanamu. Kwa hivyo usije ukataka kuingia kwa moto wa jehanamu, epukana na moto wa jehanamu. Sikiliza, Yesu akasikia kwamba wamemtoa nje, naye alipomuona alisema, wewe wamwamini mwana wa Mungu? Naye akajibu akasema, ni nani Bwana nipate kumwamini? Yesu akamwambia, umemuona, naye anayesema nawe ndiye. Akasema, naamini Bwana, akamsujudia. Yesu akasema, mimi nimekuja ulimwenguni humu kwa hukumu, ili wao wasioona waone, nao wanaoona wawe vipofu. Kwa hivyo hapa Yesu alimwambia yule kipofu aliyemponya, maana baada ya kuponywa Wayahudi walimfukuza, akapatana na Yesu. Alipopatana na Yesu, Yesu akamwambia, unamwamini mwana wa Mungu? Yule kipofu akasema, ni nani basi nipate kumwamini? Yesu akasema, mimi ninayesema nawe, mimi ndiye mwana wa Mungu. Yule mtu akaamini na akamsujudia. Sasa Muhammad anasema ukisema Yesu ni mwana wa Mungu ate umekufuru. Wakati mtu anaposema Yesu ni mwana wa Mungu anamsujudia Yesu. Tena huu si uongo ndugu zangu. Unataka kuniambia uongo huu bado tuendelee bado kusema si uongo? Alafu nasikia mtu anasema wewe hubiri dini yako usiingilie dini za watu. Ninaigilia dini za watu kwa hoja, siingilii tu kwa kuingilia. Ninafanya utafiti kwanza. Kwa nini usifanye utafiti wa kuja kuvunja hoja zangu? Kwa nini utoe tu matusi makubwa makubwa? Ita maulamaa, ita mashehi, ita wanachuoni ambao unawategemea, Waite hapa tuje tujadili nao. Mimi niko tayari kujadiliana na mwalimu yoyote wa Muislamu duniani, maadamu tutumie vitabu. Hakuna mwalimu wa Kiislamu ninaogopa, maana hoja zile ambazo ziko ndani ya vitabu ninazitegemea. Kwa hivyo mimi hakuna mwalimu yoyote wa Kiislamu siko tayari kujadili naye, niko tayari kujadili na walimu wa Kiislamu. Kwa hivyo wacheni matusi, wacheni kunikejeli, wacha kunitukana. Kama hauna uwezo wa kujadili, ita yule ana uwezo wa kujadili. Wacha matusi, wacha kutukana. Sasa naomba niendelee hapa. Hapa nimetoa andiko ambalo Mtume Muhammad anasema wale ambao wanasema Yesu ni mwana wa Mungu hata wamekufuru. Huo ni uongo. Wale ambao wanaambiwa wamekufuru kabla ya Muhammad ni akina nani? Wacha nisome Yohana 10 mstari wa 36 inasema, je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia unakufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu? Kwa hivyo Yesu aliposema yeye ni mwana wa Mungu, Wayahudi wakasema amekufuru. Sasa Muhammad anakuja kudanganya ate wale wanasema Yesu ni mwana wa Mungu ndio amekufuru. Uongo. Tunaposema Muhammad ni muongo ni kweli, tunampima na Biblia. Biblia ndio inampima uongo wake, unajulikana hadharani. Hatumwekelei, tumempima na Biblia, ana virusi vya uongo. Kwa hivyo wewe unayedai Muhammad ni mtume wa kweli, kuja na hoja, kuja na hoja, jenga hoja zako, vunja hoja zangu, hapo ndipo utaweza kunisaidia. Lakini ninaposoma Biblia na nikasoma Qur'ani, ninakuja kupata ya kwamba kumbe Muhammad ni muongo. Muhammad ni muongo. Kwa sababu sikiliza, katika Qur'ani 43:81, haya ni maneno ya Muhammad. Acheni kusema wo kitabu cha Qur'ani kitabu cha Mungu. Mungu hajui Qur'ani. Haya ni maneno ya Muhammad. Ndio naona Waislamu wakati wanapodai Muhammad ni mtume wanasoma tu Qur'ani, hakuna mahali pengine. Waislamu wakitaka kutetea hoja zote za Uislamu wanatumia tu Qur'ani, hawatumii vitabu vingine, maana ni maneno ya Muhammad. Maneno ya Muhammad ameweka hapa ndani ya hiki kitabu, kimekusanywa kikawekwa hapa, kitabu ambacho kimejaa maneno ya Muhammad. Kwa hivyo tunaposoma tunasoma maneno ya Muhammad. 43:81 Qur'ani 43:81 inasema hivi: sema, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema angelikuwa na mtoto, ningekuwa wa kwanza wa kumwabudu mtoto huyo, kwa kuwa ni mtoto wa Mungu wangu. Sasa wewe Mkristo ambao unasoma Biblia, unataka kuniambia haya maneno ni ya kweli? Kama wewe hutaki kusema kweli, wacha wale wanasema kweli waseme, kwa sababu kuna watu ambao wanarusha kidole, usiingilie Waislamu, usiingilie Waislamu, wacha kuingilia dini za watu. Sasa haya maneno yaliyo ndani ya Qur'ani, haya maneno ni ya kweli? Haya maneno ni ya uongo? Hata kama Mungu angekuwa na mwana, mtume Muhammad angekuwa wa kwanza katika wenye kumsujudia. Wakati Yesu amesujudiwa kabla hajazaliwa, kabla Muhammad hajazaliwa, hata babu yake Muhammad hajazaliwa, Yesu amesujudiwa. Hata wakati anapozaliwa, wale mamajusi wa mashariki walipokuja pale walimsujudia. Unataka kuniambia wale watu walikuwa machizi? Wale watu walikuwa hawajui kenye wanafanya? Walimsujudia Yesu. Katika Biblia hii inasema ya kwamba Yesu amesujudiwa na watu wakakiri ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, hata waliomsulubisha.
Hebu angalia katika hiki kitabu cha Mathayo 27 mstari wa 54. Mathayo 27:54. Unajua kuna watu wengine wanasema hapana, unapohubiria Waislamu wewe jaribu tu kwenda polepole. Kwenda polepole kitu gani? Kuna masaa ya kwenda polepole. Huu ni wakati wa kusema ukweli bayana. Hakuna muda wa kusema mambo polepole. Hapana, sema maneno kweli vile ilivyo, wakukubali akubali, wakukataa akatae. Sikia, inasema hivi: basi yule akida na hao waliokuwa pamoja naye wakimulinda Yesu, walipoliona tetemeko la nchi na mambo yaliyofanyika, wakaogopa sana, wakisema, hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Hata wale waliomsulubisha Yesu wakidai ya kwamba amevunja Sabato na amesema yeye ni mwana wa Mungu, bado walienda wakakiri na mdomo yao, wakasema kwa kweli tumemsulubisha mwana wa Mungu. Sasa akuweje Muhammad akuja aseme ati angekuwa wa kwanza kumwabudu mwana wa Mungu kama angekuwa mwana wa Mungu, wakati kabla hajazaliwa Yesu ni mwana wa Mungu? Sasa unataka kuniambia huu ni ukweli? Sasa Muhammad ni muongo. Muhammad ni muongo. Hapa niko na hadithi zake hizi. Hadithi zake hizi. Niko na kitabu hapa kinaitwa Bulughul Marami. Kiko hapa hiki kitabu hiki, tafsiri ya Bulughul Marami hiki. Ukisoma hadithi ya 12, Muhammad anasema mambo iko hapa ambaye hata sayansi yenyewe haikubali. Hata sayansi yenyewe haikubali. Naomba usikie. Alafu nasikia pana Uislamu kama mwingine hapa Kenya anaitwa Anwari. Anwari kazi yake tu ni kusema ati Qur'ani iko na sayansi. Ati Muhammad na kitabu chake kina sayansi. Wakati ambapo Muhammad anasema ya kwamba jua linatua kwenye matope. Ati alienda akaona jua linatua kwenye matope. Ati hizi atakapoingia katika chombo cha yoyote katikati yenu, basi amzamishe kisha amtoe, kwani katika mojawapo ya ubawa wake muna ugonjwa na katika ubawa mwingine muna dawa. Ati wakati inzi, ile inzi ile ya kutoka choo, inzi ile inatoka choo, ile ambayo inakaa katika ile nyumba ya choo ile, ate ikiingia katika kikombe chako cha chai ama kwenye chakula utumbukize ndani, kwa sababu kwenye ubawa kuna dawa, kwenye ubawa mwingine kuna ugonjwa. Hii inaingia kwa akili ya mtu mwenye ana akili mzuri kweli. Muhammadi ni mtume wa uongo. Akaja akasema huu Yesu hakusulubiwa. Leo Waislamu wote duniani wanasema Yesu hakusulubiwa, wakati ukweli uko bayana, ukweli mkubwa ndani ya Biblia kuhusu kifo cha Yesu. Alafu unasikia watu wanasema Yesu hakusulubiwa baada ya kufuata dini hii ya Uislamu, dini ambayo tunasoma vitabu vingine unasikia kwamba hata shetani mwenyewe yuko ndani ya dini hizo. Hata shetani mwenyewe ati alisilimu akawa Muislamu. Kuna kitabu kiko hapa kinaitwa Asili ya Majini, ukurasa wa 20. Muhammad anasema yeye alisilimisha shetani akawa Muislamu. Kwa hivyo wito wangu jioni ya leo ni kwa Wakristo ambao wamenyamaza kusema ukweli na kujaribu kutumia njia zingine za kupembeleza. Hakuna muda wa kupembeleza. Hakuna muda wa kupembelezana na watu ambao wamedanganyika. Sema ukweli, maana Biblia inasema ya kwamba habari njema ya ufalme itahubiriwa iwe ushuhuda kwa mataifa. Hapo ndipo mwisho utakapofika. Kwa hivyo hubiri, mtu asikie ya kwamba umemhubiria, hata kama atakutukana. Matusi haijiandiki kwa nguo.
Hata hapa kwa mtandao tunatukanwa matusi mingi sana, lakini yale matusi ambayo tunatukanwa kwenye mtandao haijiandiki kwa nguo zetu. Wanatukana tu, wanaonekana ujinga wao hadharani, na sisi bado tunaendelea kuhubiri. Pia wito wangu ni kwa Waislamu. Waislamu tafadhali, wachaneni na matusi. Wachaneni na matusi. Kwa mambo ya Mungu hakuhitaji matusi. Vitabu hizi nimesoma, nimejenga hoja. Kama wewe unataka kujenga hoja yako ya kuvunja yangu, jenga, lakini wacha kukurupuka matusi. Matusi itakusaidiaje? Matusi itasaidia nani? Hakuna Mkristo anaamini Muhammad, hakuna. Hakuna Mkristo anaamini Uislamu, hakuna. Wakristo wengine ambao hawana mwelekeo, hawajui wanaenda ama wanarudi, ndio hawa wanasilimishwa tu kwa kuambiwa Yesu alikuwa Muislamu. Unapata amesilimu, Yesu alikuwa Muislamu, amesilimu. Ni wale ambao hawana mwelekeo. Sasa mimi ni wito wangu kwa ndugu zangu katika imani, tushikane, tuungane mkono, tuhubirie jamii hii ya Kiislamu, tuwaambie ukweli ulio bayana. Uislamu sio dini ya Mungu. Mungu hajui Uislamu. Uislamu ni dini ya Muhammad aliyechukua kule kwenye pango, kwenye Libano na sijui nani kambana huko, akaja akatengeneza mambo yake, mambo yake, mambo yake, kaweka kachumbari roiko. Sasa angalia, dini imejaa watu tu, wamejaa dini ambaye tu imejaa watu ambao ni hasira tu zimewajaa. Kwa hivyo ninaomba niangalie kama kuna maswali. Kuna mtu anasema mtu mwenye hata Kiswahili hajui. Sasa Kiswahili na mambo ambayo nimesema imeingilia wapi? Niwe sijui Kiswahili na watu wangapi ambao nimezungumza nao ambao hawajaelewa Kiswahili ambayo nimezungumza? Unajua Waislamu saa zingine kazi yenu tu ni vitu zingine za msaha tu. Sijui Kiswahili sawa. Wewe unayejua Kiswahili una hoja gani unayo ya kuvunja hoja zangu? Uislamu ni uongo, Muhammad ni muongo. Kama una hoja vuja. Naomba kama kuna swali, kuna mtu ambaye ana swali uliza. Wale wa kutukana leteni maswali, wacheni matusi. Muna swali? Kuna Muislamu ambaye ana swali? Nangojea maswali, niko hapa ninangojea maswali. Maswali kwenye mada husika. Wewe ni Mkristo, uliza swali. Namba ya kupiga simu 0705 602 959. Piga simu hapa hapa kwenye studio na utajibiwa swali yako. Kwa hivyo wale ambao wana swali uliza. Nani ambaye ana swali? Wale ambao wana swali, nafasi ya maswali ndiyo hii. Nafasi ya maswali ndiyo hii. Kama una swali uliza swali. Wale wa kutukanana leteni hoja zenu. Biblia inasema leteni hoja zenu. Biblia inasema hivi. Naomba nisome kitabu cha Isaya. Hakuna hoja Biblia inakataa. Biblia haikatai hoja. Biblia inaitisha hoja zote. Biblia inauliza wapi hoja zenu? Leteni hoja zenu. Isaya 41 mstari wa 21. Haya, leteni maneno yenu, asema Bwana. Toeni hoja zenu zenye nguvu, asema mfalme wa Yakobo. Leteni hoja Waislamu. Mtume wenu ni wa uongo. Mtume Muhammad ni mtume wa uongo. Uongo wake tumeweka hadharani. Kuna mtu ambaye ana hoja? Kuna Muislamu ako na hoja kweli? Kuna Muislamu ako na hoja, ako na swali anaweza akauliza. Tunagojea maswali kwa wale ambao wamesikiliza. Uwe wewe ni Mkristo una swali, uliza. Wewe ni Muislamu una swali, uliza, na usitukane. Matusi haitakusaidia. Matusi haitavunja hoja. Jenga hoja, wachana na matusi.
Mungu awabariki sana wale ambao wameweza kuwa wenye kusikiliza. Bado injili inaendelea na hakuna kile ambacho kitasababisha turudi nyuma. Tuko tayari kwa lolote. Kama ni ukweli utasababisha, basi ni sawa sawa. Kwa hivyo hatutaobana samahani, hatutaobana samahani kwa hili. Hili hatutaobana samahani kwa sababu ukweli uko wazi. Muhammad ni mtume wa uongo na Uislamu ni dini ya uongo. Hoja za kusema watu wanasilimu si hoja, maana Biblia inasema njia ya kwenda upotefuni wanaoenda ni wengi. Kwa hivyo wewe ambaye uko, wewe ambaye umenisikiliza na wewe ni Muislamu, usigojee wakati ambapo nitatoka ndio uanze kusema ya kwamba ikaenda ikatelemka. Kama uko na swali uliza, na Mungu awabariki sana. Waacha niweze kuweka wimbo, alafu tusikie wimbo moja tukigojea maswali.
Ni habari gani zililetwa Sodoma usiku walipokuwa kwenye anasa, wakila kulewa, kuuza, kununua, kuabudu sanamu, kuiba, kuzini. Mji huu utachomwa, ondokana jamaa, msitazame nyuma, msije angamia. Kilio cha mji kimefika kwa Mungu, aumwagi hasira. Matajiri waliwakandamiza masikini bila huruma, ufisadi, uwaji pande zote, walimsahau Muumba wao. Mali za thamani kubwa
Swali, swali, swali.
pamoja na wanyama
Wale wenye maswali mnaandika pale pale maswali.
waliteketea moto, majivu yakabaki, mshahara wa dhambi mauti.
Wale wenye swali, kama una swali tunakukaribisha sana. Muislamu mwenye swali, karibu swali lolote. Qur'ani iko hapa, Biblia iko hapa inajibu.
Ujumbe wa Lutu ulifanyiwa mzaha, wakamwambia amepoteza akili, wakarudi kwenye anasa kawaida. Ajabu hawakutambua onyo lile. Alfajiri kufika, Lutu akaondoka na bintize wawili, mkewe kageuka kawa jiwe la chumvi, mji ule kachomwa. Alivyosema Mungu, nitawaangamiza watu hawa, ila Lutu na nyumba yake, maana dhambi zao zinatisha, wamedhihaki jina langu. Mali za thamani kubwa, mavazi, watu pamoja na wanyama wadogo waliteketea moto, majivu yakabaki, mshahara wa dhambi mauti.
Na vyote vilivyomo. Acheni dhambi zenu, msije angamia. Tazameni dalili zote zimetimia. Watu wapenda anasa, wanaume wasuka nywele zao, mabinti mavazi ya tisha, miziki ya aibu, ukahaba, picha za mapenzi mitandaoni. Unafikiria nini we kwa kushiriki we kugawanya pesa na mali? Wewe mwenye fanya haki, toroka dhambi.
Haya, asante sana. Nimeona maswali. Kuna wale ambao wanauliza maswali, naomba niweze kushughulikia maswali yao. Naomba niweze kuangalia maswali ambayo nimeiona. Naona maswali ambayo yametumwa, wacha niweze kuyaangalia. Kuna Simon Wambogo, swali: Muislamu akitaka kuacha Uislamu anafaa afanyeje? Swali mzuri sana. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Na wakati ambapo mtu anataka kuacha Uislamu, kile ambacho anahitajika afanye ni kuamini kwa moyo wake wote. Naomba niweze kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 8 mstari wake ni wa 37. Inasema hivi. Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana. Akajibu akanena, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu. Akaamuru lile gari lisimame, wakatelemuka wote wawili majini, Filipo na yule towashi, naye akambatiza. Kisha walipopanda kutoka majini, Roho wa Bwana akamnyakua Filipo, yule towashi asimuone tena. Kwa hivyo kile ambacho unaweza ukafanya wewe ukiwa Muislamu na unataka kutoka Uislamu ni kuamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, tayari umetoka Uislamu. Kwa sababu Uislamu ni kuamini ya kwamba Mungu hana mwana, yaani kuamini Allah na kuamini Mungu hana mwana, huo ndio Uislamu, na kuamini Muhammad. Pili, unapotaka kutoka Uislamu unaamini Muhammad si mtume wa Mungu kwa sababu ya uongo wake ambao uko hadharani. Unaamini Muhammad si mtume wa Mungu, bado umetoka Uislamu. Ukishamaliza kuamini Yesu ni mwana wa Mungu na kukataa mafundisho ya uongo ya Mtume Muhammad, hapo ndipo utakapobatizwa kwa maji mengi na kwa Roho Mtakatifu. Utakuwa kiumbe kipya, utaona maisha mengine mapya, utaona tofauti kabisa. Kama ni hasira ulikuwa nazo ukiwa Uislamu, utaona ya kwamba zimekwisha. Utakuwa mtu mnyenyekevu, utakuwa mtu ambaye anautazamia ufalme wa Mungu. Kwa hivyo utakuwa mtu ambaye amezaliwa mara ya pili, utaumbwa tena upya ndani ya Yesu Kristo Bwana wetu. Kwa hivyo njia ya kutoka katika Uislamu ni kuamini Muhammad ni mtume wa uongo na kuamini Yesu ni mwana wa Mungu na pia kuamini Yesu alikufa na akafufuka. Na kupitia kwenye ufufuo huo ambao Yesu alifufuka, tunakuwa na tumaini la ufufuo siku ya Kiyama. Kwa hivyo utakuwa umetoka Uislamu na Mungu ndiye atakayekuwa mlinzi wako. Usiogope matisho ya kusema man badala dinahu fakturuhu, ati mwenye ametoka Uislamu muue. Hiyo ni matisho. Usiogope matisho. Wako wengi sana ambaye tunahubiri nao na wametoka Uislamu na bado wako hali nzuri, Hakuna mtu amewadhuru, tuko nao na tunaendelea kuhubiri. Kwa hivyo Wabogo, Mungu akubariki sana. Kuna mwingine anauliza katika Biblia au Qur'ani, inaitwa Qur'an, ni siku gani ya kuabudu? Nitasoma Qur'ani, ambapo hii Qur'ani ni kitu kinaitwa copy paste. Copy paste. Kwa hivyo unaposikia Qur'ani ikisomwa ni maneno yaliyonyakuliwa kutoka kwa Biblia yakawekwa hapa. Kwa hivyo Muhammad amenyakua mambo fulani kutoka kwa Biblia akaweka kwa Qur'ani na akaongeza uongo. Sasa hiyo ndio maana Qur'ani hatuwezi kuitumia sana. Hapa anasema hivi katika Qur'ani 763 763 Qur'ani 763 Qur'ani 763 inasema, na waulizeni habari za mji ambao ulikuwa kando ya bahari, watu wa mji huo walipokuwa wakivunja sheria ya Jumamosi ambayo waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo, wafanye ibada tu. Kwa hivyo hiyo Qur'ani imejibu ni Jumamosi ambayo ndiyo inaitwa Sabato. Kwa Biblia tunasoma kitabu cha Matendo ya Mitume 13:44 ambaye pia inasema hivi ya kwamba hapo hata Sabato ya pili watu wengi karibu mji wote wakakusanyika walisikie neno la Mungu. Kwa hivyo Sabato ni Jumamosi ambaye watu wanakusanyika wafanye ibada. Kwa hivyo nafikiri Patrick Mwaneki nimejibu swali lako. Simon Wabogo nimejibu swali lako. Kwa hivyo kama kuna mwingine ambaye ana swali bado tunagojea maswali. Waislamu nafikiri ni vizuri muweze kuuliza maswali. Swali lingine, ni kweli Muhammad alikuwa anavaa mavazi vya mwanamke ndio aweze kupata ufunuo? Kabisa ni ukweli. Sina hadithi hiyo ambayo tunaweza kuisoma, lakini ni kweli alikuwa anavaa mavazi ya wanawake ndiye apate ufunuo. Nafikiri Mungu atatujalia hizo vitabu tutaweza kuenda kuzitafuta kule Tanzania, ili wakati ambapo maswali kama haya yanaulizwa tuweze kutoa ushahidi wa vitabu. Kwa hivyo ni kweli vitabu kama hizo ziko, na alikuwa anavaa mavazi ya wanawake ndiyo aweze kupata ufunuo. Asanti mtumishi wa Mungu, yani maswali yako ni maswali ambaye yameenda shule, maswali ambaye yana mshiko. Na nafikiri Waislamu kama mko pia nyinyi mnafaa kuwa mnaongea pale chini kwenye maswali haya, maana haya maswali yanajibiwa kwenye vitabu. Usiseme tu hapana, wakati kuna vitabu ambavyo viko wazi, viko wazi. Haya, kwa hivyo karibuni, karibuni sana kwenye maswali. Muda wa maswali bado upo, muda wa maswali bado upo, muda wa maswali bado upo. Kuna mtu ana swali? Kuna Muislamu ambaye ana swali? Muislamu aliye na swali aulize swali lake, maana maswali yameulizwa na yamejibiwa na bado nafasi ya maswali iko. Muhammad ni mtume wa uongo, mtume ambaye hali yake ni taabani sana. Hapa niko na kitabu ambacho Waislamu nikiwa kule kunaitwa Kisumu waliniibia wakidhani ya kwamba sitapata kingine. Nimepata kingine bado, mnamukiiba kitapatikana kingine tu bado. Kwa hivyo hapa kuna maneno ambayo nataka niyasome hapa. Maneno ambayo nataka niyasome hapa katika ukurasa wa 1422. Hapa inasema shetani akamnogoneza matamko fulani, akayasema akifikiri ni sehemu ya wahai. Kumbe ndani ya Qur'ani kuna aya za shetani.
Muhammad aliongea na shetani na akafikiri ni Mungu, akaandika hizo aya kwa Qur'ani. Waislamu, hizo aya za shetani ndani ya Qur'ani ni zipi? Kwa sababu Muhammad akiwa kwenye pango aliongea na shetani na akafikiri ni wahai, akafikiri ni ufunuo, kwa mujibu haya maneno haya. Hey, haya maneno yako ambayo yako tafsiri ya Ibn Kathiri juzuu ya 4 ukurasa wa 264. Kwa hivyo kumbe Muhammad alinogonezewa na shetani manogonezo fulani, akaandika ndani ya Qur'ani akifikiri ni maneno ama ni wahai, akifikiria ni wahai. Kwa hivyo leo tunapomkataa Mtume Muhammad tunamkataa na hoja tena hoja tena. Katika hii anasemekana ameathirika kwa uchawi, alirogwa. Kwa hivyo mtume wa Uislamu alirogwa, Mtume Muhammad alirogwa. Tunaposema Muhammad si mtume wa Mungu, tunasema kwa hoja, hoja sahihi, hoja za kweli. Hey, Mtume Muhammad alirogwa akafa kwa sababu ya kuathirika kwa uchawi. Akafa kwa kuathirika na uchawi. Uchawi ulimwathiri Mtume Muhammad. Kwa hivyo ndugu zangu, kama kuna mwingine ambaye ana swali, naomba aweze kuuliza swali lingine. Maswali yaje, maswali yaje. Unaweza ukauliza kwa sababu ya wasikilizaji wengine ambao hawaulizi, kwa faida ya wengine, kwa faida ya wengine. Unaweza ukauliza kwa sababu ya faida ya watu wengine. Maswali yaje, maswali yaje. Waislamu msingojee kutukana tu tukishamaliza. Maswali tunauliza, maswali tunauliza, maswali yanaulizwa. Kama wewe ni Muislamu na una swali, uliza maswali, maswali uliza, maswali, maswali uliza. Bas, nafikiri sitakuwa nimefungia mtu kwa swali. Tutaweza kumalizia hapo na tutamaliza kwa ombi. Baba na Mungu wetu wa mbinguni, kupitia kwa jina la Yesu tunakushukuru na kulihimidi jina lako, maana wewe ndiye Mungu wetu na hatuna mwingine kama wewe. Wewe ndiye mlinzi wetu na wewe ndiye kimbilio letu. Wakati wa shida tunakimbilia kwako na unatatua shida zetu. Tunakushukuru kwa sababu umetuchagua chini ya jua tuweze kuwa wajumbe wako ambao tunapeperusha mahubiri katika kona nne za dunia, ili wale waliodanganywa na yule mwovu shetani wafunguliwe kwenye minyororo hiyo, ili waweze kupata uzima wa milele utakaporudisha ufalme wako. Tunaomba kwa ajili ya jamii ya Uislamu, jamii ambayo imedanganyika na mafundisho ya uongo ya Mtume Muhammad, mtume aliyekuja hapa duniani na akaanzisha dini, dini ambaye imeathiri wengi. Tunaomba kwa sababu wewe unaendelea kuwatokelezea Waislamu wakiwa wamelala, wengine wakiwa wanatembea, kama vile ulivyomtokelezea mtumishi wako Paulo wakati alipokuwa anaenda kuangamiza kanisa lako. Tunajua ya kwamba mpaka sasa unaenda ukiwatokelezea Waislamu ambao wanaendelea kutoa ushuhuda wa kipekee namna walivyokutana na wewe. Ninaomba kwa sababu ya Wakristo ambao wanaendelea kudanganywa na walimu wa Kiislamu ambao wanatumia ujaja kwa ajili ya kuwadanganya. Ninaomba Bwana ujifunue kwao, uwajalie kuelewa na maandiko, wasije wakachanganyikiwa wakati wanapoletewa elimu hii mgeni, elimu ya uongo. Ninaomba kwa sababu ya afya za kila mmoja, wale walio na wapendwa wao wamelazwa kwenye vitanda vya hospitali, tunawaombea uponyaji kupitia kwa jina la Yesu.
Tunaomba kwa sababu ya ugonjwa huu wa korona, ugonjwa ambao umezambaa dunia mzima. Waliotengeneza walitengeneza wakiwa na lengo la kutumaliza, lakini tunaendelea kushuhudia miujiza mikubwa ambayo umetufanyia, kwa sababu hatufi kwa korona, tunapatwa na korona na tunapona. Ni muujiza mkubwa, maana wale waliotengeneza walitengeneza ili tufe kwa korona, lakini Bwana wewe ambaye unajua ndani ya miili yetu unaendelea kutuponya siku baada ya siku, bila kubagua dini wala dhehebu wala rangi, kwa sababu ya upendo ulio nao ndani ya mwanao Yesu Kristo. Tunaomba kwa sababu ya kanisa lako uliloliweka hapa kama taa liweze kung'aa, uliloliweka kama mlinzi ambaye analinda langoni, ili yule mwovu shetani asije akaingiza mafundisho ya uongo. Tunaomba ujasiri unaotoka kwako, ushujaa, ili tuendelee kunena kwa ujasiri. Matisho ambayo tunapewa Bwana, tunaomba uendelee kuwasaidia watumishi wako waendelee kunena kwa ushujaa. Tujalie mahitaji yetu yote ambayo tunahitaji, tusipungukiwe tunapoendelea kufanya kazi yako katika shamba lako. Tunaomba mibaraka yako iweze kuandamana na wasikilizaji wote ambao wanajitoa kwa ajili ya kusapoti ministry hii na ministry zingine ambazo zinaendelea kupeperusha mahubiri ya kweli ya wakati huu. Bwana, bariki kazi ya mikono yao, wafungulie njia wale ambao njia zao zimefungana, wale ambao wanaendelea kutoa pesa zao kwa ajili ya kununua madawa, uweze kuwapea uponyaji ili kazi zao na pesa zao ziweze kufanyika ama kufanya kazi yako. Wale ambao wanaingia katika mchana, tunaomba uandamane pamoja nao kila hatua wanaoenda, Bwana uwatangulie. Wale ambao wanaingia usiku, Bwana, tunaomba jozi zinazotoka kwako, tupe usingizi mzuri na utukinge na majaribu ya yule mwovu shetani, majini wanaotumwa angani. Tunawakemea tukisema washindwe katika jina la Yesu. Tunajua kuna mpaka mkubwa baina yetu na wao, maana umetulipia deni, hakuna chochote ambacho wanachotudai. Jina lako litukuzwe kwa sababu utaendelea kujifunua kwetu siku baada ya siku. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba, amen. Mungu awabariki sana wapendwa.